Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Muhammad na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, leo ni furaha na bashasha kwa kuwa siku ya leo hatufanyi kazi yetu ndani ya studio zetu za Mahditv, lakini tumeamua tukuje moja kwa moja katika kliniki mojawapo iliyopo Nairobi kwa jina Clinic Health Risk Assessment ambayo ni HRA, ambayo tukiongea naye mtu wetu wa leo ama mgeni wetu wa leo ambaye si mwingine ni Dr. Mazahir Jafar ambaye atatuelezea zaidi kuhusiana na afya, na tukielekea kwake tutafahamu mengi na mengi zaidi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu sana.
Asante sana.
Sawa, nilikuwa kabla tuendelee na session yetu ama kuenda kudelve zaidi katika topic yetu ya leo, tulikuwa tunataka kujua kufahamu wewe ni nani, unafanya nini, unahusiana na nini, kusudi mpenzi mtazamaji aweze kufahamu zaidi.
Shukran. Mimi ni daktari bingwa kuhusiana na mambo ya infections na vitu vingine kuhusiana na vitu inaitwa family medicine. Nafanya kazi kwa kliniki yangu mwenyewe, alafu pia nafanya kazi kwa hospitali, baadhi ya hospitali, kwa mfano MP Shah Hospital na Avenue Hospital, na pia nimepata nafasi kufundisha kwa University wa Mount Kenya University mara kwa mara.
Mashallah. So you're dealing with masala na medicine, medical pale kwa university ukifundisha.
Yes, Tunafundisha medical, tuna kazi yetu pia ni hiyo hiyo medical, kusaidiana na watu kuhusu afya, na nimeshukuru sana kwa hiyo nafasi kuweza kupeana ujumbe yoyote ambao tutaweza, nasiha ya kuhusu afya, kuboresha afya ya watu inshallah.
Asante sana. So today Dr. Mazahir, tulikuwa tunataka kuangazia kuhusiana na swala zima la fever. Kwa Kiswahili nadhani wengi wanaitafsiri ya kwamba mtu anapoumwa na kichwa or anapata tu yani maumivu kiasi ama mwili umekuwa moto ndo anaita maza fever. We want to understand what is fever to you? What do you mean by the term fever?
Okay. So fever is something very common. In fact, everyone goes through fever. And fever is to do with temperature of the body. Vile tunajua mwili haipaswi kukaa kwa hali ya moto sana wala kwa hali ya baridi sana. Tunapaswa tukae kwenye lengo ya temperature. We have to stay at a temperature which is acceptable for the body's function. So normally our body's temperature has to stay around 37, 37.5, 36 acceptable. Once we reach 38, 38.5, we are now talking about fever. And that fever, it causes a detriment to the body. It slows down the functions because sisi kazi yetu kwa mwili ni inahusiana na metabolism. Metabolism inahitaji enzymes ambazo zitafanya kazi ya mwili, na kwa mfano hata wakati una hema, the air requires to turn into oxygen and the oxygen requires for the cells to use that oxygen to make energy ndio tuweze kutembea, kufikiria, kuishi kawaida.
No.
Everything requires that. If that process, like any other chemical process, is out of its temperature range, hautapata faida vile inapaswa.
Oh.
So now your metabolism changes and your cells break down and you go through temperatures. So anything above 38, 38.5, you are heading towards a temperature. And you have high grade temperatures, 40, 41, which are very dangerous. And you have low grade temperatures around between 38, 38.5, where you can feel very down. Mtu amegonjeka, hasikii nguvu, hasikii vizuri, hali yake sio nzuri, lakini temperature imefika 38, 38.5. Na pia inawezekana kwa especially kwa watoto, tunaona watoto wanapata joto ambayo inaweza fika 40, 41 kirahisi.
Zaidi.
And that is something that we need to control. And I'll explain to you why as we go on.
Okay, sawa, asante sana. Na tukiangalia maybe what are the common causes of fever? Kwa sababu tumeangalia fever yenyewe ni nini, tunataka kujua inasababishwa na nini mpaka mtu kufikia hali ile ya kwamba labda temperature imekuwa juu, ama ni vitu gani ambavyo vinachangia mpaka kufikia hapo?
Okay, asante. So if you look at the way we define fever, it's a situation where your body is not comfortable. Hata kama ni 38, 38.5, Mwili ya mtu haijaridhika. So it's not in a situation where you're feeling comfortable and therefore you try to do something about it. Let's say you'll take, I don't know, a paracetamol or utameza dawa yoyote utapewa hii itasaidia.
Ndiyo. Which is I think It's a common thing kwa sababu ukiangalia sasa hivi ama mtu akiwa nyumbani kama anaumwa na kichwa ama anasikia mwili umekuwa moto, ataenda tayari ima ni kwa chemist kuchukua ile paracetamol.
Exactly. Mara nyingine wako nayo kabatini, wanachukua tu wanameza.
Kabisa.
Sometimes they don't even wait for the fever. Kuna ile feeling hata nasikia baridi sana.
Siko sawa.
Nasikia baridi. Let me take a Panadol. Sio lazima joto.
Ndio.
So that is very important, that sababu lazima tuelewe, kwa sababu we tend to try to fix it, na kama haujaelewa sababu ya shida huwezi kuirekebisha. So kwa mfano, if I know something is leaking and I don't know where it's leaking from, naweza labda nikaweka bucket kidogo ya maji ili maji isijae sana, lakini I'm not solving the problem. Lazima tuelewe sababu ya fever. So I'm very happy you asked that question. Fever inatokana na sehemu ya ubongo yetu called the temperature control center, ambao inasaidia mwili kujua namna ya kubadilisha joto ya mwili yetu, kwa sababu mazingira inaendelea kubadilika kila saa.
Ndio.
Mara ingine baridi, mara ingine joto, Things keep changing and our body has to stay within the same temperature.
Mara ingine joto. Kweli. Range. Naam.
So wakati wa joto lazima tutoe jasho, so temperature goes down. Wakati wa baridi mtu hawezi kutoa jasho, ataweza labda hizi mizizi ya mwili zinaweza they can shrink, and zikianza kushrink utaona mtu hatoi joto sana kwa mwili yake tena. So that's a mechanism to maintain heat kwa sababu ya baridi. You can't also drop too much. So that temperature control center ni muhimu sana kwa binadamu ili tuweze kuishi kwa maisha yetu ya kawaida, vile tunatembea nini nini.
Ndiyo.
Having understood that temperature control center inaathiriwa na vitu kwenye mazingira yetu, kwenye chakula, kwenye namna ya labda hata mwili yetu vile inafanya kazi kulingana na hormones, kulingana na ugonjwa, kulingana na stress, kulingana na upungufu ya madini, upungufu ya maji ya mwili.
Naam.
So fever ni kitu ambayo inaweza sababishwa na vitu vingi sana. Hatuwezi sema kwa mfano, unfortunately, vile wengi wanafikiria kwamba joto inamaanisha uko na infection au uko na malaria au uko na bacteria fulani. Ukiona joto lazima umeze labda antibiotic yoyote ndio itamaliza, au lazima, sio lazima joto inaweza sababishwa na infection.
Ndiyo. Ndiyo.
In fact, kuna aina ya joto utashangaa inaletwa kwa sababu ya kumeza antibiotic. Watu wanameza antibiotic kwa sababu ya kumaliza joto.
Ndiyo.
Kuna aina ya joto ambayo inaletwa kwa sababu ya kumeza antibiotic yenyewe.
Ndiyo. Ni kitu ambacho kinatokea. Kwanza ukiangalia kuna wengine ndio mtu atakwambia mimi nimeza dawa lakini sioni kama inafanya kazi. So mwingine ana end up kukuwa na ile overdose ya dawa.
Joto bado iko. Sa overdose inaleta uchafu kwenye damu yetu, hizo toxins tunaita. Sasa hizo toxins inafanya mwili isiridhike. Sasa kama mwili haiko kwa hali ya imeridhika, end of the day unakuta kwamba joto inapanda pia. Kwa mfano hata mtu akiwa stressed sana, hizi hormones ambazo zinatokana, kwa mfano pia baada ya infection kuisha, inaweza kuleta hormone ambayo inaitwa thyroid kupata labda imechechemuliwa, it's like being woken up. And when it's woken up you get hyperthyroidism. We call it thyroiditis, ambayo imesababishwa na ile stress ya kumaliza infection. So mwili iliweza kumaliza infection, lakini sasa umepata joto sio kwa sababu infection imerudi, lakini thyroid au labda hormones zingine. Utakuta mtu mwanamke labda kati ya cycle yake period imeisha, kabla ya period nyingine, katikati kabisa, when you are ovulating, unakuta joto imepanda. Why? Je, ako na infection? Hana infection. Ako na joto kwa sababu ya hormones kubadilika wakati ule, anataka kutoa mayai.
Kweli.
Sasa ile yai inatoka, lazima joto itoke pamoja.
Ndio.
So ni muhimu sana tuelewe sababu ya joto kutokana kwa mtu, sio lazima iwe infection. Tukielewa hivyo tutaweza kujisaidia sana, kwa sababu sasa hivi kutoelewa hivyo imesababisha watu kutumia antibiotics ovyo kabisa.
Magonjwa zaidi pia.
Antibiotics ni vitu ambao ni madawa ambao vinatumika kutoka duka za dawa, kutoka labda hata hospitalini, mara mingi more preventively than curative. Unapeana antibiotic kwa mtu kwa sababu labda ako na infection, hauna uhakika.
And this happens sana sana ukienda kwa hospitali ama sana sana ukienda, unajua kuna magonjwa ambayo yamezoeleka kama vile umesema, matumizi mabaya pia ya antibiotic yanasababisha zaidi mtu kuwa kuna athari kwa mwili. Utakuta kuna hospitali zingine ukienda ukitibiwa, kwa sababu washazoea kuna magonjwa ambayo tu lazima hii ikikuwa tunampa ni ugonjwa huu. Ni kama vile tumezungumzia pale mwanzo tukisema ya kwamba ukiwa na ugonjwa kama tuseme umeshikwa na fever, ukienda hospitali daktari anakuambia uko na malaria, hajakupima zaidi. Yeah, sasa unakuta sasa tunataka kufahamu hizi antibiotics athari zake ni zipi, tukiongelea kwa undani kuhusiana nazo.
So antibiotics ni madawa ambao vinasaidia kuua bakteria, na hii namna ya kuua bakteria, kwa sababu kuna antibiotics tofauti tofauti, inatumia njia tofauti tofauti ya kuua hizo bakteria. So unakuta aina nyingine inamaliza antibiotic, inamaliza bakteria kwa labda kuua hiyo ukuta ya bakteria. Ukiona bakteria kuna ukuta juu yake, inaua, yani inaivunja, so bakteria inauawa. End of the day some of them zinaingia ndani kwenye genetics, ribosomes na sijui na genes na nini, zinazuia pale. So there are different ways, lakini hizi antibiotics sisi tumeisomea upande mmoja, lakini kuna madhara yake, kuna taathiri ambayo hatutaki au labda hatujaipenda, lakini inakuja pamoja na antibiotics. Mtu kama anahitaji antibiotics anapaswa azimeze ili aokoe maisha yake, lakini wakati ile anavumilia sasa hizo madhara. Je, kwa mtu ambaye hakuhitaji antibiotic, akimeza antibiotic na hakuzihitaji kwa sababu daktari alikuwa anafikiria au duka la dawa pharmacist alikuwa anafikiria au labda shosho pia nyumbani alikuwa anafikiria hizi antibiotic imenisaidia ni wakati nilikuwa na joto, pia wewe umeze. Na mimi nimemeza na sababu ya joto yangu ni tofauti ya mwenzangu au ya shosho au ya kitu, hazifanani.
Hazifanani,
Sasa kama sababu ni tofauti, pia namna ya kusolve hiyo kitu pia inapaswa kuwa tofauti.
Tofauti.
So tuseme kwa mfano ilikuwa kwamba maji ya mwili yangu ilipunguka. So kwa sababu ya kutokuwa na maji ya kutosha nipata joto, na hapa mimi nameza antibiotic. Sasa hiyo antibiotic itaongeza uchafu ya mwili. Dawa yoyote unameza ikifika kwenye maini inapaswa kusafisha, maini inasafisha hiyo dawa kwanza kabla iingie kwenye damu yetu. Sasa ili isafishe, ili itengeneze dawa yenyewe, the active form ya dawa iwekwe kwa damu, katikati kuna uchafu mingi inatengenezwa na mwili yetu, na sio dawa tu, chakula pia, kila kitu. Lakini dawa kuna uzito, uzito inaleta juu ya maini. Sasa kwenye hiyo hali unakuta kwamba uchafu kwenye damu inaongezeka, na tena tayari damu ilikuwa haina maji ya kutosha, so ilikuwa nzito. Sawa, sasa umeongeza uchafu, je, unafikiria joto itapanda au itashuka?
Lazima itapanda.
Na hapa nataka nimeze antibiotic ili ishuke.
Ishuke.
So ndio sasa frustrations zinaanza. Ingine, kuna uwerevu inatokana na hizo bakteria. Unajua, kabla ya sisi kuishi duniani binadamu, bakteria imekaa miaka na miaka, mamilioni kabla ya sisi. Hizi bakteria ili waweze kuishi mpaka sasa hivi ilibidi waweze kuelewa namna ya kuishi, na labda kama kuna vita au there is a form of attack on the bacteria, lazima ielewe namna ya ku evade the attack. So these evasion mechanisms ya mabakteria sio kwa sasa hivi, muda mrefu. Sasa namna moja ambayo bakteria inauawa ni kitu gani? Ni antibiotic yetu. Na hii bakteria inaendelea na uwerevu yake ndio iweze kuendelea kuishi duniani pia. So what happens? Ikimeza antibiotic, bakteria inaisikia, inaihisi. Sasa kwa mfano sikuhitaji. So kuna bakteria kwenye mwili yetu ambao labda Haipaswi kuuawa, inabaki tu. They are called normal flora, normal flora.
Inafaa kubaki pale.
Sasa inabaki. So from them ambao hatuwezi kuondoa zote, wakishasikia kuna hiyo antibiotic namna, wanaangalia namna binadamu inataka kuua hizi mabakteria kwa mfano. Sasa ikishaangalia hiyo, the next step comes, inajifunza namna ya ku evade, ya kukosa hiyo taasiri ya kuhepa hiyo taasiri ya antibiotic.
Ya kuihepa, ndio.
Ishapata hiyo uwerevu, siku utahitaji antibiotic kikweli na umemeza wakati haukuhitaji, sasa haitafanya kazi. It is called resistance. Na hii ni kitu kubwa sana duniani. Watu kama mpaka WHO na United Nations wamefanya mkutano ambao unahusiana na hiyo tu shida ya antibiotics kuwa na resistance. So ni kitu ambao mimi kivyangu, vile wanasema mazingira usifanye uchafu kwa kutoa labda ala kutupa hata karatasi. Wanasema I will not reduce pollution overall by throwing a piece of paper or by not throwing it.
No.
Ukweli ni kila mtu anachanga kwa hiyo pollution kivyake, kama ni kidogo au kikubwa. Hivyo hivyo when it comes to resistance, kila mtu anachanga kivyake. If it is me, my taking an antibiotic that will teach a bacteria in my stomach how to avoid it, alafu itafundisha wenzake, alafu mwenzangu apate ateseke kwa sababu antibiotic haikumsaidia kwa sababu ya labda my negligence. End result nimemfanyia, nimemdhulumu. It's not right. So it's our social responsibility to avoid. Isipokuwa hiyo, madhara ya antibiotic ni mingi. Kuna baadhi ya antibiotic inaumiza moyo au inafanya mapigo ya moyo kubadilika. We call it an arrhythmia. It can happen with some antibiotics. Some antibiotics zinasababisha labda mtu kuharisha kwa sababu inaua bakteria nzuri. Ingine inaweza sababisha kwa mfano mtu kunenepa. You become fat. Unajua some of these antibiotics zinatumika na wakulima. If you look, instead of being able to fatten them with some chemicals, sometimes they give specific types of antibiotics ambao ziko na side effect ya kufanya nini? Ya kunenepe, like to make them fat. Wakinenepa, they have a bigger value kwa sababu kilo inaongezeka, inauzika kwa kilo.
Naam.
So, hivyo hivyo kwenye plants, mimea, unapata kwenye mimea unapata unapeana antibiotics au unaweka antibiotics, utashangaa mimea zinatoa a bigger yield. Sasa inakuwa shida.
Kweli, na ukiangalia labda tuseme kabla tuende mapumziko, kuna hawa kuku wa gredi. Maana si unajua kuna kuku wale wa kienyeji na kuna kuku wa gredi, which sasa utakuta wengi wanasema kwamba huyu kuku wa gredi akona, yani it's high chances wewe kupata maradhi kwa sababu ya huyu, kwa sababu yeye mwenyewe anadungwa chemicals ili anenepe, ikuwe na ile value to the extent inafikia kwamba ni mimi kama mwananchi ama mimi kama binadamu ambaye napenda kuconsume ile product, at the end of the day mimi ndo nakuwa affected.
100%. Hiyo hizi chemicals moja yao ni antibiotics, moja yao ni hormones. Unakuta sasa hivi siku hizi wanawake wanasema napata sijui shida ya siku zangu hazikuji on time, sijui kupata mimba inakuwa ngumu sana siku hizi, kupata kisirani inakuwa rahisi sana siku hizi. Haya yote ni mambo ya hormones na hormones zinachezeshwa na hizi chakula ambazo tunakula ambazo zimedungwa sasa na hizo hormones. So it is not good. We have to be careful.
Naam, shukran sana Dr. Mnini Mazahir kwa kuweza kutuelezea na kutufahamisha kuhusiana na fever. Acha tuende mapumziko, tukirudi tuendelee zaidi.
Inshallah.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Dr. Mazahir Jafar umeweza kufahamu kuhusiana na fever ni nini, na pia ametuelezea kuhusiana na antibiotics na effects zake ni nini, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna upande huu ambao tunaukubali kwamba sisi inatutibu, lakini kuna upande mwingine pia antibiotics zinaleta madhara. Mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Afya na Ustawi. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza tukiwa naye daktari wetu ambaye ameweza kutuelezea mengi zaidi Ambaye si mwingine Dr. Mazahir Jafar ametuelezea mengi kuhusiana na swala zima la fever, kufahamu fever ni nini na misconceptions zake. Pia ameweza kutuelezea watu kwamba labda ukishikwa na fever kidogo, ukienda hospitali labda daktari anakuambia uko na malaria, uko na nini, lakini hujachunguza zaidi, huenda uko na kitu zaidi ambacho kinaku affect. Naam, mpenzi mtazamaji, tukiwa katika awamu ya pili tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi tukirudi kwake. Naam, karibu tena Dr. Mazahir.
Asante sana.
Naam, tukiangalia umeelezea swala zima la fever na ukatuelezea kuhusiana na antibiotics. Sasa katika hizi antibiotics najua kuna hizi kuhusiana na paracetamol. Tunaweza fahamu vipi how damaging can this be? Kuhusiana na paracetamol, kuna diclofenac na pia kuna brufen. And what are the differences about these medicines? Hii paracetamol je, iko na tofauti? Hii brufen iko na tofauti? Hii diclofenac je, kama iko na tofauti? Naam.
Shukran. So haya ni maswali muhimu sana na ni muhimu tuelewe, labda kama sheria tutajijenga kwa mwili yetu. Kabla niweke kitu yoyote mdomoni, lazima nielewe. Siwezi kujidhulumu. I cannot do injustice on myself by taking a medicine or taking anything without understanding taathiri yake kamili. Sio kwamba nimemeza tu. And it's something that we need to understand. So ni maswali muhimu kwa sababu haya madawa yanapatikana kirahisi.
Kirahisi sana.
I think hata kuna hata shilingi 1 unaweza kupata labda tembe mbili. So hata sio ngumu kupata wala sio ghali kupata. Kitu ambao watu watakuambia nimemeza na nimeona tofauti kubwa. Je, wewe pia unasikia uchungu au joto, zimeze utaona tofauti. So hizi madawa umetaja, kuna two groups. One is the paracetamol like and one is inawekwa kwenye group which is called non-steroidal anti-inflammatory drugs. Ukumbuke kwamba nimesema fever au joto kupanda imeletwa na upande wa ubongo, temperature control center. That can happen because of mwili ambao haijaridhika, kuna kitu imesumbua au imechokoza mwili kiasi. So that kutoridhika inasababisha inflammation. Inflammation means mwili yetu sasa inataka mabadiliko. Kama ni labda infection, lazima tuue hiyo mdudu, ndio mabadiliko wanataka. Au hatutaki hiyo, labda hata ni kila kitu ambayo inaniudhi. Ukipata reaction, unakuta mtu amepata joto mara nyingine, na hii ni reaction ambayo inasababishwa na labda hiyo kitu mwili haijaridhika. So reaction kwenye mwili yetu inatokana na sehemu za like our white blood cells, okay, and they produce some inflammatory chemicals, na hizo chemicals zinaitwa cytokines. Sasa hizo cytokines na inflammation ikiletwa, ikifika kwenye temperature center mtu anapata joto. Ikifika kwenye misuli mtu anasikia uchungu, anasikia uchovu, anasikia hako sawa, kwenye mafua vile unahisi. So ukikuta hali ni hivyo, hizi madawa zinavunja hiyo inflammation, au kitu kama paracetamol inaingia mpaka temperature na pain center, inasaidia kuzuia mtu asipande na joto, asipandishwe joto yake kwa mwili. So based on this situation, kitu kama NSAIDs ziko kwa hali kidogo juu kuliko ile ya paracetamol. Inasaidia kuvunja joto ambayo iko kwa hali ya labda 40 degrees au kubwa, joto kubwa zaidi, uchungu kubwa zaidi. Utaona mtu labda akienda upasuaji na baada ya kupasuliwa, labda wengine kama ni kitu ndogo wanapewa Panadol, lakini kama ni kitu ambayo inaweza kuuma zaidi sana wanapewa hizo madiclofenac, na ikiuma sana zaidi pia kuna madawa zingine ambayo sitazitaja wanapewa kupunguza uchungu. So tunajua taathiri ya hizi vitu kama NSAIDs kidogo kama diclofenac na ibuprofen umetaja ni taathiri kubwa zaidi. Sasa madhara yake, kwa mfano, maini inahitaji kufanya kazi sana wakati mtu akimeza Panadol. Na pia nisema kwamba maini pia inasaidia kuvunja kwenye chakula yetu, digestion, inasaidia pia uchafu ya mwili, inasaidia vitu vingi. Sasa juu yake unapeana uzito, sasa kuna Panadol au paracetamol au aina yoyote ya paracetamol inapaswa It's processed so that the next step inakuja ya joto na kila kitu kupunguka.
No.
So paracetamol tena, ukiona mtu amemeza very high doses of paracetamol ambao haipaswi, inaleta shida kwenye maini. So sio tu nimepunguza joto yangu na nimeona tu kwa mfano nilipaswa kumeza paracetamol dose ya pili labda baada ya masaa 8 au masaa 6, lakini nafikiri nitasahau, bora nimeze mapema. Ngojea, mwili yako itaweza kustahimili hiyo uzito ya paracetamol kwa sababu ya uzito, na labda kuna damage ukitumia sana inaleta kama kovu, yani unaumiza na unaweza kuleta kovu juu ya maini yako kwa sababu ya kutumia paracetamol sana.
Ndio, ndio. Kitu ambacho kimenikumbusha pia daktari kuhusiana na swala zima la ini. Is it always kwamba alcohol ndo inakuwa sababu ya ini kukuwa damage peke yake, or even medicines inaweza changia pia nini maini ya mtu ikuwe damaged?
So maini ina kazi mingi sana, almost 10 functions, and each of the functions are unique. Sasa nikisema ini imeathirika, inaweza kuathirika labda kwenye function moja tu, sio zote. So mara mingi unaweza kuangalia mtu anakunywa pombe au anatumia paracetamol mingi, naona kwenye picha ya maini au kwenye damu tunakuta hakuna tasiri juu yake, lakini pia labda kuna tasiri ambayo haijapimwa na inaweza kuwa imeumia. So sio alcohol tu inaumiza ini, inaweza kuumizwa na alcohol, paracetamol, kuna dawa za fungus ambayo inaweza kuleta uumizo. Mara mingi kuna dawa ya mafuta ambayo siku hizi inatumika sana kupunguza mafuta kwenye mwili ya mtu, hiyo cholesterol ikiongezeka sana, kuna dawa zake imeleta taathiri juu ya maini hivyo hivyo. Na kuna infections zingine, hepatitis na vitu vingine ambavyo tukipata nafasi tutaongea.
Tutaongea, naam.
Maini pia, sababu ya kupata shida ya maini ni mingi, lazima mtu aelewe. Sasa nataka niongee kuhusu Brufen na diclofenac kidogo, dakika 2 alafu tuendelee.
Naam. Naam. Naam.
Brufen, diclofenac na hizi madawa aceclofenac, hizi madawa ambao ukiuliza daktari au ukiuliza mtu ambao ako na duka ya dawa, pharmacist yoyote kuhusu hii group ya dawa inaitwa NSAIDs, haziko nzuri. Zinaleta taathiri mbaya sana juu ya figo na taathiri mbaya sana juu ya moyo. So mtu anaweza kupata risk ya kupata heart attack imeongezeka almost 2 times kwa sababu ya kumeza hizi dawa regularly.
Very serious.
Unapata mtu kwa mfano figo yake inaonekana haifanyi kazi, na nishaona wagonjwa kama haya. Alafu ukiondoa tu hii tabia, yani ukimaliza au ukisimamisha hiyo tabia ya kumeza diclofenac kila saa au brufen kila, ibuprofen kila saa, unakuta figo inarudi kwa hali yake nzuri. Inamaanisha inaumiza figo vibaya sana. Na ukiendelea hivyo sana, unaweza kuumiza figo kwa lengo ambao haitarudi. Then we call it chronic kidney disease. Kwa sababu ya uchungu unamaliza figo yako. So it's not a good idea.
No.
Tena inaongeza pressure. So mtu ambao ako na shida ya pressure, shida ya moyo, shida ya figo, awe makini sana avoid hizi NSAIDs.
Ku avoid madawa aina haya.
Hata kama akipata joto, au muulize daktari mwenzake au daktari yake vizuri kabla ya kuzimeza ovyo ovyo. That's very important. Alafu, of course, there is one last thing in terms of the painkillers kama diclofenac na brufen ambayo inajulikana sana ni kiungulio. Inasababisha kiungulio, inasababisha vidonda vya tumbo. So we have to be very careful to avoid them as much as possible. Kuna wakati unazihitaji, zitumie kwa muda chache alafu ziache.
Ndio.
Lakini kama hauzihitaji unazimeza ovyo ovyo, unajiumiza kuliko unavyofikiria.
Maana mtu utasikia nikiumwa mahali kidogo tu naendea dawa.
Tena taathiri yake ni immediate. Uchungu imeisha, nimeridhika, kesho nitaimeza tena. Hujui umejiumiza kiasi gani.
Sana, pakubwa sana. Yaani ukiangalia, asante sana daktari. Na tukiangalia mtu tuseme ako na hiyo fever, Ili kupunguza hizi risk za yeye kumeza dawa, ni kitu gani ambayo anaweza fanya ili kuhakikisha ya kwamba hata labda aangalie kwanza, je, nikifanya hii hali itatulia kabla ya mimi kumeza dawa, ni kitu gani anaweza fanya?
Shukran. So ni muhimu sana tuende kwa jumla nilianza nayo kwamba joto inaweza sababishwa na vitu vingi sana.
Ndio.
Na kama haujaelewa sababu ya joto yako, hauwezi kuitibu vizuri. So hapa labda nita mention point moja alafu tuendelee.
Naam.
Kuna joto kwa mfano inaweza kuletwa na virusi kama mafua, kama labda hizi tuseme aina ya virusi yoyote unaweza fikiria ya tumbo. Virusi dawa yake mara mingi sio kumeza dawa. Yaani kutibu mambo ya maradhi ya virusi ni kusaidia mwili kuongeza kinga yake. We improve your immunity. Na alafu tunangojea kwa sababu virusi vimewekwa kwenye class, kwenye group ambayo inaitwa self-limiting. Mwili yetu, kinga yetu ina uwezo ya kuimaliza.
No.
So nikupe example. Mfano ni mtoto ambao anaweza kazi yake na we ni mwalimu yake. Kila wakati anataka kuanza unamalizia kazi yake. Je, ataweza kuendelea mbele?
Hataweza.
Hivyo hivyo mwili yetu kama inataka kuua hiyo virusi yenyewe, na mimi ni hapa nataka nimeze dawa na dawa na dawa. Je, kama mtu hawezi ni kitu tofauti. Lakini kama mtu kweli anaweza na kuna improvement mwenyewe, it's self-limiting. Kuna vita kweli, joto iko, hali yake sio nzuri, lakini labda hahitaji antibiotic, labda mwili yake itaweza kushinda hiyo virusi yenyewe. Kwa nini tusiiache?
Ndio.
Kidogo apate nguvu. Utakuta mtoto baada ya mtihani ngumu, kama amefaulu, atapata confidence zaidi.
Ndiyo.
Lakini kama haungemruhusu kufanya hiyo mtihani, confidence haiko.
Ndiyo.
Oh, mtihani ni ngumu, mwache, tutampa tu labda majibu yote tutampa. You are not doing him a favor.
You destroying that person.
Yeah, exactly. So sisi tuna tabia sasa siku hizi ya kuvunja au ku destroy kinga yetu kwa kumeza dawa kirahisi. You have to let your immunity be primed. You have to let your immunity work. And then you realize sasa inashindwa au kuna vita ambao labda kuna uhatari fulani, meza dawa. If not, don't be so quick kuanza dawa ovyo ovyo.
Ndio.
Number one. So kitu ingine nataka swali yako sasa tujibu, mtu akipata joto anapaswa kufanya kitu gani? Kwa sababu tumeelewa sababu ya joto ni mingi, na kwa kuangalia uso ya mtu au kwa kuangalia moyo ya mwili ya mtu huwezi kugundua shida yake hivyo hivyo mara mingi.
Ndiyo. Ndiyo.
There is a confusion. Kwa mfano mtu akiwa na joto kwa sababu ya maji kupunguka kwa mwili, pia mapigo ya moyo inaenda haraka. So you find a tachycardia. Na hivyo hivyo unakuta mtu kwamba wakati ako na malaria na infection, ijapokuwa maji haijapunguka kwa mwili, mapigo ya moyo inaenda haraka. So clinically there's an overlap. So mimi kama daktari yako ni kuangalia nikwambie, moyo inapiga haraka na uko na joto, nikupe maji kwanza. I don't know. Tuseme kwa mfano huyo alikuwa na infection mbaya sana ambayo inapaswa labda aanze dawa haraka, otherwise maisha yake kuna uhatari.
Kweli. Ndio.
Nitajuaje? So ili niweze kujua lazima tufanye vipimo. Shida ya vipimo ni gharama. People are scared.
Sana.
Nikienda kwa duka ya dawa atanipa dawa, last time ilinifanya
Na nadhani hicho ndio kitu ambacho kinashusha watu sana moyo ya kusema labda ukifika, unaweza kuwa umefika hospitali, daktari ashakwambia tunataka tukupime kama ni damu, tukupime ni haja ndogo, tukupime kitu fulani, tukupime kitu fulani. La sasa akili yake ishagonga ya kwamba sasa hii itakuja ni pesa ngapi?
Pesa mingi sana.
Huenda labda pia hiyo namna ya kupata hiyo pesa pia hajui anaipata aje ama hana.
Ajue.
Naam.
Kweli kabisa. Lakini pia aelewe kutofanya hizo vipimo ina side effect gani. Kwa sababu kwa mfano nikwambie tujenge labda a nice building, lakini hautapima labda ardhi vile itaweza kuinua hiyo jengo kwa sababu ni gharama.
Ndio. Naam.
Ingine aina ya cement tutatumia haitakuwa ile ya quality kubwa kwa sababu ya gharama.
Naam.
Alafu pia tuweke vitu ambao Mwisho gharama itakuwa chini, nitaridhika, lakini hiyo jengo siwezi kuiamini.
Kweli.
Hivyo hivyo kama sijafanya vipimo, daktari ananiambia usijali, wewe uende wameze tu antibiotic na haukuhitaji hizi madhara yote nimejisababisha. Je, nilikuwa muhimu nipate hizo madhara au nimejiumiza zaidi?
Ndiyo.
Na nikiendelea, unfortunately, hakuna mtu duniani atasema nilipata infection mara moja tu alafu sijapata tena.
Kweli.
Infection ni kitu kila miezi kadhaa unapata au wiki kadhaa lazima utapata infection.
Maana ukitoka infection hii inaweza kuwa hujapata hii, unapata nyingine. Ndio.
So, kwa sababu ya kutoelewa mara ya kwanza, labda ulifanikiwa kupunguza joto. Ulienda kwa duka ya dawa, ukapewa antibiotic, ulimeza, iliisha. Baada ya wiki 2 au wiki 3 au mwezi mmoja ukipata joto tena, utafanya nini? Nimefanikiwa mara ya kwanza, nitafanya nini? Nitaenda kwa hiyo hiyo duka, hiyo hiyo duka ya dawa.
Kurudi tena.
Ile dawa ulinipa last time, hebu nisaidie nayo.
Nipe hiyo hiyo.
Imenisaidia.
Ndio.
That is what we think. But the problem is kila joto inakuja na sababu tofauti.
Yake.
Number one. Number two, mara ya kwanza pia sijafanya kipimo. Mara ya pili pia nitakuwa discouraged. Si nimaliza na 500, sasa ningefanya vipimo labda nimalize, ningepata gharama ya 4,000. Sasa 4,000 si nimeokoa sasa 3,500, nisifanye vipimo. Shida ni kama hautajua, solution itakuwa ngumu. Ni kama mtu anakwambia mimi nitaendesha gari kwa kilomita 200 per hour, 200 kilometers per hour.
No.
Lakini nimekuwa nikifanya hivyo kwa miezi kadhaa, tuseme miezi 6, na sijapata ajali ya gari.
Ndiyo. Yoyote, ndiyo.
Inamaanisha mimi sasa naruhusiwa 200 kilometers per hour kwa sababu sipatagi.
Ajali.
Kweli sio kweli hiyo?
Na wanakwambia inaweza kuwa labda hautopata lakini ipo siku itakushika.
Ukifikiria. Umeona?
Ndiyo.
Kwa sababu umeongeza riski yako ya kupata hiyo shida.
Ndiyo.
Kwa nini unataka kuongeza riski yako? Kwa nini unataka, kama kuna uhatari, tuseme mimi sitakula hii, mimi nitakula vizuri chakula, nitafanya labda kitu ingine, wengine wanatumia hela kwenye kununua mambo ya kompyuta na vitu vyake na vifaa vyake.
Ndiyo. Naam.
Sitaki kitu ndogo, si kitu ambao haina quality kwa sababu hii ni kifaa yangu, sitaki nini.
Naam.
Lakini kwenye kufanya kipimo kuhusu afya yake, atasema hapana, bora niokoe hela.
Ndiyo.
Sasa kweli umeokoa au ni afadhali kujua sababu?
Kweli.
That is the attitude. Ukishaelewa sababu. So mimi ushauri yangu ni mtu akipata joto, kitu ya kwanza asitumie dawa. Kitu ya kwanza ajaribu kunywa maji ya kutosha, afikirie, je, hii joto inaweza tokana wapi? Kwa mfano, kama hajasafiri nje ya Nairobi, chance ya yeye kukuwa na malaria ni ndogo sana mno, hata haifiki 1% kama hajasafiri nje ya Nairobi.
Kweli.
Sasa lakini anasema mimi nimeambiwa nimeze dawa ya malaria.
Naam.
Ako tayari kumeza hiyo dawa lakini hataki kufanya kipimo.
Ndiyo.
Au hataki labda fikiria kumuuliza daktari. Si huyo mtu kutoka duka ya dawa, au mara nyingine hata sio duka ya dawa, unapata siku hizi madawa kwa supermarket pia.
Ndiyo.
Unaenda supermarket unanunua, unaanza nayo.
Ndiyo.
Kwa sababu ukipigiwa simu kuna rafiki yangu mimi nilisikia afadhali na dawa ya malaria, wanaenda kuzimeza.
Maana sasa hizi madawa ziko kila mahali.
Hizi dawa za malaria pia ni shida. Kuna dawa ya malaria inaitwa chloroquine. Kuna wakati ilikuwa inatumika kila saa.
Vibaya sana.
Mpaka resistance yake ilifika juu, mpaka watu bingwa tulikubaliana kwamba hii dawa haipaswi kutumika kwa malaria. Mtu amepata malaria usimpe hiyo sasa, kwa sababu haifanyi kazi.
Ndio.
Imeshapata ile uwerevu tuliongea kutoka session ile nyingine.
Ndio.
So ni muhimu sana tuelewe tunachofanya. Bila kuelewa sababu, please, dawa sio kitu rahisi au kitu ya kuchukua like lightly. Dawa ni sumu. Sumu hupaswi kumeza unless unajua hii sumu kwa dozi hiyo itanisaidia. Nikikwambia tu hii sumu meza itakusaidia uchungu, utaniambia lakini ni sumu.
Kweli.
Dawa yote kwa dozi kubwa inakuwa sumu.
Kweli, kweli.
It means we have to think twice. So we have to be very careful the way that we handle fever.
Naam. Naam, shukran sana. Na tukiangazia vile tumeongelea swala zima la hizo antibiotics na kila kitu, na tukiangalia, je, tukikuja na swali sasa linalokuja ni kwamba hii fever hii, je, inaweza kuwa high chance ya mtu kupoteza maisha yake?
Can someone die from nini ugonjwa wa nini wa fever?
So ni swali nzuri sana kwa sababu fever inaweza sababishwa na vitu vingi. Fever is not a diagnosis. Fever is a symptom. Tofauti ni fever inaweza sababishwa na vitu vingi, lakini nikipunguza fever sijamaliza shida. So fever by itself, when it goes very high, tuseme kama temperature control system haitafanya vizuri, then if your body cannot survive at 42 43 degrees continuously, lazima ikae chini ya 40, ikae 39, 38, 37, ndio kawaida, ndio mechanism. Otherwise tutapata damage kwenye hizi chembe chembe ya mwili yetu. The cells get damaged and we get problems. So we cannot survive if temperatures go very high consistently. Mwili yetu haiwezi kuishi kwa hiyo hali. That being said, sababu ya fever inaweza kuua mtu. Kama kweli ni malaria, malaria inakuua, sio fever inakuua. So kama nikipunguza fever na Panadol au paracetamol, je, nishajitibu? No, bado kuna malaria. Labda itaingia kwenye ubongo, labda itaingia kwenye figo, labda itaingia kwenye maini, labda itamaliza tu damu yote, na ikishamaliza damu mtu sasa ana moyo inaathirika, anapata chance ya kufariki. So the cause of fever inaweza kusababisha mtu kufariki. And the reason that the take home point in this is that if I don't know the cause, just the fever to go away should not be sufficient for me. Haitoshi. If I don't know the cause, lazima nijaribu kuelewa sababu ya joto yangu. Then once I know the cause and I know it's not dangerous, naweza nika relax. Lakini kama kweli I don't know the cause na najidanganya tu kila kwa sababu nakimeza Panadol, paracetamol, diclofenac, Brufen, nikimeza inaisha, so I'm done, I don't need to worry. That is wrong. Lazima nielewe. If I know the cause, it's different, lakini kama sijui, nisijidanganye.
Naam, shukran sana daktari, Umeweza kutuelezea na ukaelezea zaidi kuhusiana na hilo swala, na naamini itakuwa mpenzi mtazamaji ameelewa mengi kwa Sababu kuelewa kuhusiana na fever imekuwa ni kitu ambacho nadhani katika jamii kinaenea zaidi, kwamba watu hawana ufahamu wa kitu ambacho wanajipeleka ndani yake, lakini kwa wewe siku ya leo umeweza kuelezea kwa undani, na naamini mpenzi mtazamaji atakuwa ameweza kuelewa zaidi.
Afwan. Inshallah.
Shukran sana daktari Kwa kuweza kuwa na wewe kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Afwan. Asante.
Naamini umeweza kumwelezea kitu ambacho mpenzi mtazamaji alikuwa anataka kuelewa. Shukran sana Dr.
Shukran.
Mazahir. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Dr. Mazahir Jafar umeweza kufahamu mengi na mengi kuhusiana na fever. Kwa mimi nimeweza pia kuelewa mwanao anakuambia, yaweza kuwa pia unakuwa mmoja wao kwa mtu ambao unaweza unapenda kumeza dawa aina hii na aina hii, lakini hujui zina athari gani kwa mwili wako. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalama.